Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 11 ya mwaka B katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 22 hadi ya 24. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 10 na Injili takatifu kutoka kwa mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 34. Katika somo la kwanza, Waisraeli wamekata tamaa ya kuona kiti cha Daudi kinakaliwa milele kama ilivyokuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kupitia nabii wake Yeremia, Mwenyezi Mungu anawahakikishia kuwa atatimiza ahadi yake, hajashindwa. Mwenyezi Mungu anachohitaji ni tawi kutoka katika shina la Daudi, na kupitia tawi hilo atakalolipanda katika mlima mrefu huko Palestina atatimiza ahadi yake. Tawi litakuwa, tawi litazaa matunda mengi na yataenea ulimwenguni kote. Kanisa linaona ahadi hii ya Mwenyezi Mungu ikitimia katika Yesu Kristo Bwana wetu, aliye mwana wa Daudi, ambaye anapandwa katika mlima mrefu wa Kalvario huko Palestina pale aliposulubiwa, na kutoka hapo anautawala ulimwengu mzima. Ndiye Kristo Bwana atawalaye kutoka msalabani Kalvario. Mungu ameitimiza ahadi yake. Aidha, katika somo la pili, Paulo anajaribu kutua maisha haya. Kuna shida, kuna matatizo, kuna mahangaiko, na wakati mwingine tunatamani tuuache ulimwengu huu tukaungane na Kristo Yesu. Lakini sisi hatufanyi kile tunachotaka, bali tunafanya kile anachotaka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo, kilicho muhimu anatuambia si kuondoka kuungana na Kristo. Kilicho muhimu si kufa wala si kuishi, lakini kilicho muhimu ni kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tukiishi tunampendeza Mwenyezi Mungu, kwa hakika siku moja tutaungana na Kristo katika makao yake mbinguni. Paulo anatualika kuishi maisha yetu tukidhihirisha Ukristo wetu kwa kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Aidha, katika Injili takatifu Bwana Yesu anatuletea mifano ya mbegu katika kueleza ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwamba mbegu hupandwa na mpanzi, lakini ikisha kupandwa mpanzi hana kazi tena, anatulia. Mbegu yenyewe inaota, inamea, inazaa majani, inaweka mavuno, mavuno yanakomaa. Kazi ya mkulima ni kwenda kuvuna. Imemea vipi, imekuwa vipi, imekomaa vipi, si kazi yake, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kristo Yesu anatufundisha kwamba mbegu ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo linapandwa ndani yetu, na Mungu anafanya kazi kwa neno hilo, na kisha linakomaa, linazaa ndani mwetu, linachipua, linazaa, linakomaa na kutuzalia ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mfano huu unatualika kujitegemeza daima kwa Mwenyezi Mungu, kwani ndiye achipushaye, amezaye, akuzaye, akomazaye na hatimaye tukapata mavuno tunayostahili. Wapendwa ndugu zangu, lakini Bwana Yesu analeta mfano wa pili na wenyewe unahusu mbegu hiyo hiyo, kwamba mbegu ya haradali iliyo ndogo sana kuliko mbegu zote, hatimaye kisha kupandwa hukua ikawa mti mkubwa kuliko miti yote ulimwenguni. Anataka kutuambia kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu unapandwa ndani mwetu kwa neno dogo tu la Mwenyezi Mungu, lakini inachipua ndani mwetu, inakuwa ndani mwetu, inatuzalia mambo makubwa ambayo kwa akili ya kibinadamu hatuwezi kuyabeba, yaani ufalme wa Mwenyezi Mungu. Neno hili pia, mfano huu pia unatualika kulipa neno la Mungu nafasi liweze kuingia ndani mwetu, kukua na kutuzalia matunda ambayo Kristo ameyakusudia. Wapendwa ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili daima tuwe tayari kumpokea katika neno lake, liingie ndani mwetu, lichipue, likue, limee, likue, liweke matunda, na Mungu atakomaza, nasi tutavuna Ufalme, uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.